Tuliyoyafanya ni makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna somo letu ambalo tunalifundisha, nasema kanuni za imani za kanisa la Nazarene. Tulifundisha, tulianza utangulizi kwa sehemu ya kwanza, tukaona na historia, tukamaliza. Sasa tunaingia sehemu ya pili ambayo inasema kanuni za msingi, kanuni za msingi za imani. Ni kanuni zipi za msingi za imani letu? Moja, wale wanaoandika andika. Kanisa la Nazarene tunaamini nini kuhusu Mungu wa Utatu au Utatu Mtakatifu? Kwenye zile kanuni sehemu ya pili namba 1 tutajifunza nini tunaamini kuhusu Utatu Mtakatifu. Kanisa la Nazarene kuhusu Utatu Mtakatifu tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja tu. Tuna Mungu mmoja. Mungu wetu ni mmoja, aishie milele. Hana mwanzo wala hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu tunamwamini Mungu mmoja aishie milele yote. Na ndio maana wakati alipomtokea Musa pale jangwani akamwambia Musa, nenda uambie wana wa Israeli mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo yeye yupo kila siku, kila leo, kila kesho na kila jana na kila kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu mmoja aishie milele, asiye na mwisho, ambaye ni Alfa na Omega. Huyo ndiye Mungu tunayemwamini sisi, Mungu mwenye enzi. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utasoma nyumbani sura ile ya 6 mstari wa 4, utaona hivyo. Sasa tuone sifa za yeye kuitwa Mungu. Kwa nini aitwe Mungu? Sifa ya kwanza tunayoiamini ni kwamba anaitwa Mungu kwa sababu ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaamini kwamba dunia na vyote vilivyomo vimeumbwa na Mungu. Wanadamu sisi tuliumbwa na Mungu. Hiyo ndiyo imani yetu, kwamba hakuna kilicho duniani kisichoumbwa na Mungu. Kila kinachopatikana duniani kiliumbwa na yeye. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na kuendelea, utaona hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pili, tunaamini kwamba Mungu ndiye kiongozi na kiongozi msimamizi na mlinzi wa watu wake. Kwamba hivi tulivyo, yeye ndiye anayetuongoza. Biblia inasema na hao waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwamba tunaongozwa na kusimamia na kusimamiwa, samahani, pamoja na kulindwa na Mungu. Kama tusingekuwa na ulinzi wa Mungu, yawezekana shetani angekuwa ameshatutafuna sote, kwa sababu hayo ndiyo makusudi ya shetani, anatembea tembea apate mtu wa kumtafuna. Lakini kwa sababu tunalindwa na Mungu, tunasimamiwa na Mungu, tunaongozwa na Mungu, ndiyo maana tunaendelea kuwepo mpaka leo.
Tatu, tunaamini kwamba Mungu wetu tunayemwamini au tunaomwabudu ni mtakatifu tangu asili. Kwenye msimamizi, mlinzi na nini, unaweza ukaandika maandiko ukasoma nyumbani, Yeremia 3:4 na Zaburi 121 aya ya 5. Ile tatu, Mungu ambaye tunamwamini ni mtakatifu tangu asili. Tunaamini kwamba Mungu ni mtakatifu tangu asili, hajawahi kuchanganyika na uchafu wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawezi kuwa Mungu alafu tena akawa na dhambi. Huyo siye Mungu. Mwanadamu ndio anaweza kuwa hivyo, kwa sababu mwanadamu leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Ukisoma ile Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 2, utaona anaongea na Musa, anamwambia kwamba iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa nini tunasema Mungu wa utatu? Tumesema kwamba tunamwamini Mungu mmoja ambaye ana sifa hizi tulizotaja hapa. Moja, uumbaji; pili, mlinzi, msimamizi na kiongozi wa watu wake; na tatu, huyu Mungu ni mtakatifu tangu asili. Kwa nini tunasema Mungu wa utatu au utatu mtakatifu? Ni kwa sababu huyu Mungu tunayemwamini ambaye ni Mungu mmoja anadhihirika katika nafsi tatu takatifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huyu Mungu ambaye ni mmoja anatenda kazi, anafanya kazi zake katika nafsi tatu takatifu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo unasikia utagundua anaongea katika hali ya uwingi. Anasema na tuumbe mtu, tuumbe mtu. Hajasema niumbe mtu kwa mfano wangu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kuna wingi unatumika pale kwenye hiyo lugha. Ule wingi unadhihirisha kwamba kuna kazi ya nafsi tatu zinafanya kazi pale: Baba, Mwana na Roho. Kwa hiyo Mungu wetu anadhihirika katika hizi nafsi tatu takatifu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukisoma ile Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Kwa hiyo kila kilichoumbika duniani, hakuna kilichoumbika pasipo Yesu kuwepo, ambaye ndiye Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu ni mmoja ambaye mambo ya kushikilia ni haya. Tunamwamini Mungu mmoja ambaye anadhihirika katika nafsi tatu takatifu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende pointi ya pili. Sijui hapo nafikiri nimeeleweka vizuri. Pointi ya pili, nini tunaamini kuhusu Yesu Kristo? Tunaamini nini kuhusu Yesu Kristo? Moja ni kwamba tunaamini Yesu Kristo kuwa ni nafsi ya pili katika ule utatu mtakatifu wa uungu. Ni nafsi ya pili katika ule utatu mtakatifu wa uungu. Tunaamini kwamba Yesu Kristo yeye na Baba wanakuwa daima mmoja au pamoja, wako daima pamoja.
Hawajawahi kutengana. Ukisoma ile Yohana 14:10 hadi 11 utaona haya. Anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Ukimuona Baba umemuona, ukiniona mimi umemuona
Baba.
Kuna ile hali ya ushirika. Kwa hiyo wako daima mmoja. Na sisi tunaamini hilo kwamba Yesu ni nafsi ya pili katika zile nafsi takatifu. Tunapoongea habari za nafsi, si kwamba ni kitu ambacho unaweza ukakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo ya kiroho. Biblia inasema kwamba Mungu ni roho na wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo haya ni mambo ya kiroho, na ndio maana tunayaamini kama watu wa kiroho, tunayaamini hivyo katika kiroho. Mtu akija sasa akianza kukuambia kwamba sasa unasema nafsi, niambie hii nafsi moja ni nini na hii nafsi nyingine ni nani? Utamwambia basi tuombe ili hizi nafsi zivae mwili. Ndio jibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafsi ikivaa mwili ndiyo itaonekana na umbo. Malaika ni viumbe wa kiroho, lakini malaika anaweza akavaa mwili wangu. Malaika anaweza akavaa sura ya huyu Bwana akaja kwako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini akiwa katika hali yake ile ya utukufu ya kiroho, ana umbo lingine huko ambalo kwenye kile kitabu cha Ufunuo ndo unakuta wanafafanua, anasema kwamba ana mabawa, ana sura inameremeta kama kioo. Kwa hiyo hawezi kuja kwako katika ile hali ya utukufu, huwezi kukaa naye, huwezi kumsogelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo zilivyo hizi nafsi tatu, kwamba unataka uone Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kumuona. Biblia inasema kwamba huyo anakaa ndani yetu. Kwa hiyo nafsi sio kitu ambacho unaweza ukakipapasa hivi ukakigusa. Kinakaa humo ndani. Ni mambo ya kiroho, huwezi kuyaona, labda umeenda kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo tunamwamini kuwa ni nafsi ya pili. Tunaamini pia ni mwana wa Mungu pale alipozaliwa na Bikira Maria akaitwa mwana wa Mungu. Kuna watu wanaweza wakakusumbua kwa sababu hizi zinakuwa ni imani nyingi sana. Kuna kama hawa Waadventisti huwa waamini kwamba kuna nafsi tatu takatifu. Wao wanakuambia tu kuna Mungu mmoja, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kanisa. Hivyo ndivyo wanavyoamini. Ukiwapelekea habari za Utatu Mtakatifu, mtaanza asubuhi mpaka kuna kucha, hamwezi kuelewana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kumalizana nao tu ni kuambia mimi ninaamini. Yaani akikwambia unaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu, mwambie ninaamini 100% Yesu ni mwana wa Mungu. Basi unamaliza naye. Kwa sababu utakuwa hujatenda dhambi, maana Biblia inasema alipobatizwa wingu lilifunguka, sauti ikatoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Anayesema ni nani? Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu 100%. Tunaamini Yesu ni Mungu 100%.
Kwa hiyo mtu asinichanganye, asikuchanganye changanye na maandiko na nini. Mwambie mimi ninaamini. Unasema Yesu ni mwana wa Mungu, ninaamini 100%. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaamini hilo. Tunaamini kwamba wao na Baba ni mmoja, wanakuwa mmoja daima. Yohana 14:10 hadi 11. Ni Mungu kwa asili, Yohana 1:1. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6, kwamba aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akaamua peke yake auvae mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tatu, alichukua asili na mwili wa kibinadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema malaika alipokuja kwa Mariamu alimwambia, utachukua mimba ya uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalifanyika katika utukufu wa Mungu. Maswali mengine ukiulizwa ulizwa maswali, mwambie tu nenda umuulize Mungu mengine, sababu majibu mengine hapa duniani hatuwezi kuyapata mpaka tukifika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Waislamu wanakwambia sasa, kama wanasema Mungu ana mtoto alizaaje na mke wake ni nani? Au Mungu alikuja kuzini na Mariamu? Eh? Hamjawahi kusikia hivi kwenye mitandao Waislamu wanaongea hizi mada? Sasa mnasema Yesu ni mwana wa Mungu eh. Sasa baba yake ni mama yake ni nani? Mariamu. Mariamu alikuwa mke wa nani? Alikuwa mchumba wa Yusufu. Sasa inakuwaje mchumba wa Yusufu anazaa na Mungu ili wampate Yesu? Yesu kumbe ni mzinifu. Mkisema Yesu hana dhambi, kumbe mnasema uongo. Ukikutana na huyo atakuchanganya kwa sababu hujui maandiko. Unaanza kujibu, kweli Yesu sasa, Mungu sasa. Lakini jibu ni moja tu, mwambie haya yalifanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukiniuliza maswali mengine, nenda kwa Mungu muulize mwenyewe. Full stop. Basi inatosha, inaisha. Kwa sababu Mungu ndiye alifanya kwamba hili lifanyike. Akuulizana na mtu, alikuja kukuuliza uliza. Aliojiana na wewe kwamba nataka sasa Yesu azaliwe kwa Mariamu. Aliojiana na nani? Ni maamuzi yake mwenyewe. Akaona huyu bikira ndiye atakayemzaa Yesu, akazaliwa kwa Bikira Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kumaliza. Tuone tunasema alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mathayo 1:20 na Wafilipi 2:7 hadi 8. Alizaliwa na Bikira Mariam. Tunaamini hivyo kwamba alizaliwa na Bikira Mariam, na sababu ya yeye kuzaliwa kwa Bikira Mariam ilikuwa ni kutimiza au kuunganisha asili mbili timilifu na kamilifu, asili ya uungu na asili ya ubinadamu ziweze kuungana. Ndio maana Yesu anaitwa mwanadamu, ni mwanadamu kamili kwa sababu aliishi, alikula, aliona hasira, alisikia njaa, alitembea kwa miguu, alifanya kazi za mikono. Baba yake na Yesu alikuwa ni seremala, mrandambao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wale watu ambao walimzoea sana walikuwa wakimsikia wakiona, si kale katoto ka yule mseremala tulikuwa tunakakutakuta kako mle kiwandani na baba yake kanaranda mbao. Walikuwa hawajui kwamba ndiye yeye Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wanamuona katika asili ya ubinadamu, wanamuona huyu alikuwa ni mranda mbao, lakini katika asili ya uungu alikuwa na mission ambayo alikuja kuitimiza. Na sisi tunaamini kwamba alizaliwa na Bikira Maria ili atimize au aunganishe hizi asili mbili timilifu, asili ya uungu na asili ya binadamu. Mathayo 1:23. Tunaamini Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi. Mathayo 27:50 na Isaya 53:5. Tunaamini pia alifufuka kutoka kwa wafu. Luka 24 aya ya 6. Mathayo 28 aya ya 6. Tunaamini alifufuka na akapaa mbinguni kwa Baba na yuko huko kwa ajili ya kutuombea. Luka 24:50, 51 na Rumi sura ile ya 8 aya ya 34. Mwisho tunaamini kwamba yeye ndiye aliyetukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Yesu asingekufa msalabani, mimi na wewe tusingekombolewa. Tunaamini hilo kwamba yeye kwa kufa kwake sisi tukapata uponyaji. Kisoma Kolosai 1:13 mpaka 14 utaona hilo. Nimalize na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nini tunaamini kuhusu Roho Mtakatifu? Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika uungu mtakatifu, au katika zile nafsi tatu takatifu za uungu. Vile vile yeye yuko daima akitenda kazi ndani ya kanisa na pamoja na kanisa. Kama tunasimama, tunaimba, tunamwimbia Mungu ni kwa sababu Roho anatutia nguvu. Kama tunasimama kuhubiri ni kwa sababu Roho anatutia nguvu. Kama tunasimama kwenda huko na huko kupeleka injili ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba inanipasa niende kwa Baba, ili nikienda aje yule Roho wa kweli ili awafundishe na kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Roho yuko kanisani, yuko katika mioyo ya watu. Tunaposema kanisani, usione hili jengo, usione haya majengo, haya ni majengo tu. Kanisa liko kwenye moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ndio kanisa la Mungu, sisi ndio tumebeba kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunapokusanyika hivi, sisi ndio kanisa, na Roho anakaa ndani ya kanisa. Kwa hiyo anakaa ndani yako ili akusaidie, ili jambo lingine ni kwamba Roho anawashawishi watu kuacha dhambi. Kazi nyingine anayofanya ni kuwashawishi watu kuacha dhambi. Yohana 16 sura mstari wa 8. Anauisha au anatoa uzima kwa wale waliotubu na kumwamini Yesu Kristo. Mtu anapotubu na kuacha dhambi, anafanyika kuwa mtu mpya. Anayefanya ile kazi ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 utaona hayo, na Yohana 6 63. Roho anatakasa na kuongoza waumini katika kweli yote. Yohana 16 mstari wa 13. Tunaamini tena Roho ndiye anatia nguvu kanisa, tumeshasema hilo, na anawapa Wakristo vipawa. Roho ndiye anayegawa vipawa na karama kwa watu kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hayo ndiyo tunayoamini katika Utatu Mtakatifu, na Mungu atubariki. Amen.
Amen.